Leo tunafanya press conference, lakini tulitangaza kwamba tunaanza usajili wa timu kwa kuposti tu kwenye social media, lakini mpaka leo zimeshasajili timu 15. Unaona namna gani watu ambao walikuwa na hamu, lakini naamini baada ya matangazo ama press ya leo, basi naamini timu nyingi zitaenda kujitokeza, na nadhani simu zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo kimsingi mwitikio ni mzuri, ni mzuri sana.
Na lengo ni kuwa na timu ngapi?
Lengo ni kuwa na timu 32 ambazo tutazigawanya kwenye makundi 8 ya timu 4 4, na kila kundi litafanikiwa kutoa timu mbili ambazo zitakwenda hatua ya 16 bora, baadaye zitaingia timu 8 robo, 4 nusu mpaka fainali. Yeah.
Kuna kitu gani cha tofauti kwenye Ndondo Cup ya msimu huu na msimu jana?
Cha kwanza kabisa ambacho ni tofauti, kwanza ni muundo wa mashindano. Mwaka jana tulianza hatua ya makundi, baadaye tulipofika hatua ya 16 bora tukachezesha draw ya makundi mengine. Kwa hiyo muundo kidogo tumebadilisha kurudisha kwenye mfumo wetu wa mashindano ambao tumekuwa tukiutambulisha toka Dar es Salaam. Lakini pili, ongezeko la zawadi. Umesikia mwaka jana bingwa alipata milioni 5, lakini tumemsikia mheshimiwa waziri hapa mwaka huu bingwa anapata shilingi milioni 10, mshindi wa pili shilingi milioni 5. Lakini umesikia mwaka huu kutakuwa kuna watu maalum au makocha kwenye viwanja mbalimbali ambao wao watakuwa wana point wale best player kwenye kila mechi, na baadaye itatengenezwa combine ya Ndondo Cup kwa Dodoma. Kwa hiyo hizo kwanza tu ni tofauti kubwa ambazo ziko moja kwa moja, lakini kikubwa ambacho tunaangalia michuano, ukiangalia kwa haraka, kwa sababu ni mechi za mpira wa miguu, utaweza ukaangalia wanaofaidika ni wachezaji, lakini kuna opportunity kubwa ya wafanyabiashara wale wadogo. Tunazungumza wafanyabiashara wadogo, wanawake kwa wanaume, wanapata nafasi ya kufanya biashara kwa sababu mechi hizi kwa namba za msimu uliopita, mechi za chini zina watu 500. Kwa hiyo watu 500 wakiwepo pamoja, hiyo ni fursa ya kibiashara kwa mtu ambaye anauza maji, anauza karanga, sijui anauza miogo, ambao anauza uji, ambao kwetu sisi ndo tunasema ndo viburudisho vyetu muhimu. Muogo, karanga, sisi tunaita hilo ni bando kwenye Ndondo Cup. Sijui kwa huku Dodoma kama bando pia lipo, lakini kwa Dar es Salaam hilo ni bando.